Hamisa amekula za uso siku ya wanawake duniani, ambapo wengi walitarajia pia kuona shout kibao ambazo labda atapewa kutoka kwa wazazi hawa wenzake ambao amewaletea angalau watoto hapa duniani. Unafahamu pia kama Hamisa ana watoto wawili, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho amekifanya mzazi mwenzake bro anaitwa Majizo. Huyu bwana amezaa mtoto wa kwanza wa kike na Hamisa Mobetto, achana na Dylan ambaye mpaka sasa hivi ni changamoto kiukweli. Kupitia Dylan pia nitakujuza kile ambacho kimefanyika siku ya jana ya wanawake duniani, kwa sababu tumeona wanaume wengi wametoa shout zao kibao kwa wanawake ambao wamepata nao watoto, yani ile kushow love, unafahamu, kwa yule mwanamke ambaye amekusababishia wewe kuitwa baba hapa ulimwenguni. Sasa kwa upande wa Hamisa Mobetto kiukweli, mambo yamekwenda tofauti kwa sababu Majizo, jamaa ambaye pia amekuwa anaonekana kuwa poa na Hamisa Mobetto. And by the way pia Majizo ndio mwanaume ambaye amewahi pata nafasi ya kufanya photoshoot ya mtoto wake pamoja na Hamisa siku ya birthday, ambapo kulitokea maneno mengi pia, lakini ilikuwa inaonekana wako poa sana yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Kama ulikuwa fahamu pia chukua hiyo kwamba Hamisa Mobetto pamoja na bro Mheshimiwa Majizo, mume wake na Elizabeth Michael Lulu, ndio mwanaume ambaye alimpatia Hamisa Mobetto mtoto wa kwanza ambaye kiukweli hajawa na mambo mengi mpaka sasa hivi. Kuna ujumbe ambao ameutoa Majizo, huu ndio umetukutanisha mimi na wewe hapa kulijadili, kwa sababu ndio story ambayo ipo mpaka sasa hivi. Hiyo nitaizungumza vizuri tu hapa hapa, utasikiliza kwa kile ambacho amekizungumza Majizo kuhusiana na Elizabeth Michael Lulu, akiwa ni mwanamke pia mwingine ambaye amezaa naye yeye Majizo. Imepelekea pia mpaka baadhi ya watu kuhoji kwamba inawezekana Majizo pia huyu mtoto wa kike tayari na yeye ameanza kuwa na wenge kama vile ambavyo Diamond Platnumz anafanya. Stay tuned, don't go anywhere. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Niandikie ujumbe sasa hivi kupitia sehemu ya maoni imeandikwa comment, click hapo down then twende sawa. Nijuze tu unaitazamia Hot Chamber pia kutokea viunga vipi nje ya Tanzania, itakuwa inapendeza kinoma noma. Kama ni kutokea +254 Kenya, nitaenjoy kinoma kwa kile ambacho utaniandikia kutokea UG Uganda, kutokea 255 Tanzania utaniandikia pia, mimi nitaenjoy ile kinoma noma. Au vipi? Sasa bana, jana ilikuwa ni siku ambayo ukipita kwenye kurasa za wanaume wengi na wanawake pia kwa ujumla, ulikuwa unakutana na jumbe nzito kuhusu wanawake, lakini pia kuhusu wakina mama zetu kwa ile nguvu kazi kubwa ambayo wameifanya, michango yao kuhakikisha sisi watoto zao tuko hapa mpaka leo. As you know, pia bi mkubwa wako amepambana vipi mpaka leo amefikia hapa. Ningefurahi pia kama utanijuza wakati nakujuza kile ambacho amekifanya Majizo, ni ujumbe gani mzuri ambao ulitamani kumfikishia bi mkubwa wako kwa siku ya jana, ama umekwisha kumfikishia, na ni kipi ambacho unakikumbuka na mambo mengine kibao. Share na sisi kupitia HOT Hot Chamber, itakuwa inapendeza kinoma noma. Page imeandikwa comment hapo down, fanya hivyo, itakuwa inavutia sana. Sasa bana, moja kati ya kasumba ambayo inamtafuna Hamisa Mobetto ni maswala haya ya watoto zake. Kupitia Dylan hatukuona ujumbe wote kutokea kwa Billnass ama Diamond Platnumz. Hawa ni wazazi wawili ambao wanatajwa kwamba ndio mababa wa huyu mtoto. Mpaka sasa hivi hatufahamu ni baba yupi ambaye ni halali wa mtoto wake Hamisa Mobetto. Kwa hivyo hatukuona umuhimu ulioonyeshwa kwa mababa hawa wawili kutoka kwa baba hata mmoja akishukuru kwa Hamisa kuonyesha mchango kwa kumpa familia. Kwa hivyo Hamisa bana hakupata hiyo bahati. Kwa Mheshimiwa Majizo ambaye amezua gumzo mpaka sasa hivi, ameandika ujumbe akionyesha kwamba anapomzungumzia mwanamke kwenye maisha yake ambaye amefanya mambo mazuri, yani alisema anapomzungumzia mwanamke, turudi tu kwenye kauli yake ambayo imeleta utata. Amesema ninapozungumzia mwanamke kwenye maisha yangu, basi mimi namzungumzia mwanamke mmoja tu anaitwa Elizabeth Michael wa kuitwa Lulu. Hapa ndio maswali yameanzia. Sasa watu wengi wakahoji pia kwamba ni kweli unaishi na Elizabeth Michael Lulu mpaka sasa hivi, lakini Hamisa alikupatia mtoto wa kike wa kwanza mkubwa, haujaonyesha appreciation yoyote kushukuru kwa chochote ambacho alikifanya. Na wewe sasa hivi una matatizo kama ambayo amekutana nayo Diamond Platnumz kutoka kwa Hamisa. Hamisa pia aliishia kushow love kwenye Instagram yake, appreciation nyingi kwa mamake mzazi kwa kile ambacho amekifanya siku ya wanawake duniani. In short ni kwamba Hamisa hajakumbukwa kwa yeyote. Kwa Diamond Platnumz sio mchongo sana, kwa sababu tunafahamu hapo kwenye mgogoro mpaka sasa hivi, lakini Majizo yeye pia amesema anapomzungumzia mwanamke kwenye maisha yake ni mmoja tu wa kuitwa Elizabeth Michael Lulu, na amesema pia kubwa zaidi ndio mwanamke ambaye amempatia watoto mpaka sasa hivi wawili wale ambao yuko nao pale nyumbani kwake. Unafikiri kuna tatizo?
Kwa upande wa Majizo au akimsifia sana Hamisa Mobetto kwa sababu si mkewe, itakuwa ina matatizo kwa upande wake. Ndio maana ameamua kushow love kwa Elizabeth Michael Lulu. Lako jibu litakuwa muhimu sana siku hii hapa ya leo kutokea hapo ambapo umekuwa ukitazama na kuisikiliza Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, naruhusiwa kusign out mida hii hapa, ila baadaye mimi nitarudi hapa, mimi tuendelee kubonga pia cause tuko na mambo kibao. Nikujuze tu kwamba usiende mbali, lifuatalo ni kubwa zaidi ya hili ambalo umekuwa ukilitazama hapa. Nitakuja kupita na comment zenu.